Na Frank Yanga, yeye shavuni kwake kulia anayo namba 10. Namba 10 mgongoni anavaa Stephane Aziz Ki, wakati kushoto kwake ipo bendera ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, rangi za upendo kijani na njano, na ndio sare ya taifa leo hii pale Benjamin Mkapa, kwa mujibu wa afisa habari wa Yanga Afrika Ali Shabani Kamwe. Frank, mambo vipi?
E bana, shwari kabisa.
Mambo mazuri.
Mtazamaji wa Ayoma TV, naitwa Frank Yanga, chawa wa Yanga, maeneo ya Tabata.
Chawa Yanga kutokea Tabata.
Maeneo Tabata. Mitaa ya Tabata relini, mitaa sijui Tabata kisiwani, mitaa sijui Tabata Kinyerezi, sijui Tabata Mwananchi, Tabata Matumbi.
Hamna wasiwasi. Tabata Mwananchi, Tabata Kimanga.
Mimi ndo chawa wao wote kule.
Chawa Yanga.
Sio kama Mwijaku, yani chawa wa Yanga. Ukiniuliza habari za Yanga nitakujibu kule. Ukiniuliza habari kuhusu Mayele nitakujibu kule. Ukiniuliza mzigo wa mama upo nitakujibu mimi hapa.
Shavuni kuna namba 10 hapa ya Stephane Aziz Ki. Ina maana yoyote ile kuelekea mchezo wa leo?
Hii ina maana kwa sababu gani huyu Aziz Ki namvaa leo? Kwa sababu kuna mechi kama mbili tatu Simoni Aishi Manula akidaka akisingizia maumivu, lakini taarifa za
Mia kweli iwe.
ndani kwamba aliweweseka baada ya kuambiwa kesho kutwa kuna mechi ya Simba na Yanga na Aziz Ki atakuwepo. Kwa hiyo akajivunja makusudi ili kumkwepa Aziz Ki, na ndio maana leo
Lakini si alianza mechi ya Ihefu ndo hakuwepo.
taarifa za ndani kwamba kuanzia pale alianza kujivunja makusudi makusudi ili akwepe Aziz Ki. Lakini nimwambie tu Aishi Manula, Aziz Ki yupo, yupo, yupo sana. Huwezi kumkwepa, kuna siku utakutana naye tu.
Siku sona
Yaani hao ni watu ambao washafungana ndoa. Yaani akiwa ASEC Mimosas kule kaweka, akaja Yanga akaweka. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari huyu ni mtu ambaye wanajuana.
hamna wasiwasi.
Yaani hana wasiwasi.
Bana, leo vipi Rivers hawa? Rivers ambao tayari wameshaanza au tumepuliziwa dawa, sijui tumeibiwa, tumefanya nini? Mnawaonaje hawa Rivers? Ni kama wanawatia hasira hivi.
Bana, hawa tumewashawapachika jina. Kabla tujacheza nao mechi ya kwanza kule Nigeria, tayari tulikuwa tushawapachika jina. Jina lao tayari tulikuwa tushaita nje, nje, nje ndani. Unajua hiyo nyimbo kaimba nani?
Nje
Nje, nje ndani, pa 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 ni nje.
weka maskani kama hivi.
Alimba Inspector Haruni, Inspector Haruni na kundi lao la Gango Mob kama unaikumbuka. Hii nyimbo tulikuwa tushawatunga hawa Vipers kwamba bwana hawa Rivers kwamba tayari hawa ni nje ndani, kwa sababu kipindi cha corona walituibia, oh, mchezaji huyu ana kadi za njano, mchezaji huyu mara sijui ana corona, lakini Mwenyezi Mungu, hii ni 2023 tarehe 30 leo mwezi wa 4. Leo hakuna corona, hakuna corona.
Tunamaliza leo mwezi. Hakuna.
Leo hali ya hewa ni nzuri, tumewapa adhabu ya nyumbani kwao tayari. Tumeanza nje. Tumeanza nje. Kwa hiyo ule wimbo sasa, ule nje ndani, hii ndani leo, klabu ya Yanga Afrika, klabu ya Yanga Afrika, klabu kubwa Tanzania. Klabu hii leo na ndani ya miaka 30 inakwenda kuweka rekodi ya miaka 30 iliyopita ya kuvuka hatua ya nusu fainali ya kombe la CAF. Haya, unaniambia nini mwananchi? Mimi nimekaa pale naongoza ligi, Mayele top scorer ligi, Mayele top scorer CAF. Utaniambia nini? Navimba shehe wangu, wala siringi.
Yaani kila kitu kiko kwenu.
Yaani wala siringi, wala siringi.
Siri ni nini? Kila kitu kiko upande wenu.
Siri shehe wangu, siri ni uwekezaji. Sisi wakati bosi wetu anaomba kampeni, kuna vitu alivizungumza sana. Mimi niseme tu nimsifie sana Engineer Hersi kwa sababu kwenye kampeni hakuna kitu ambacho amekiacha. Alisema kwanza nataka klabu hii iingie hatua ya makundi. Hatujaingia makundi.
Ameingia.
Akasema klabu hii sasa tunaenda kwenye hatua ya robo finali. Hatujaingia.
Umeenda.
Sasa tunaitafuta nusu finali shehe wangu. Haya, rais akisema kombe linakuja, nani mimi ni nani nimbishie rais?
Hauwezi.
Siwezi kumbishia rais.
Wewe ukichungulia chungulia unaona nini?
Mimi nimesema hivi, rais tumemwamini na yeye katuamini, na ndio maana unafanya vizuri. Timu yetu haimwamini mchezaji mmoja tu kwamba akikosekana mchezaji mmoja tayari shavu linayumba.
Gani bwana, namwamini mchezaji mmoja shekhe.
Bana wewe, bana bana bana. Hebu nikuulize swali moja hivi. Dabi aina yoyote waambie Simba Chama hachezi. Kuna mtu atakuja uwanjani hapa? Hakuna. Sisi tunamkosa huduma ya Bernard Morrison kwa baadhi ya mechi nyingi. Japo ni mchezaji wetu.
Nataka kuuliza.
Wala haturingi. Tunakosa huduma ya Fei Toto. Wala haturingi. Timu hii imetengenezwa brother, watu wamesajili. Sisi tukiwa tunasajili Tunatengeneza kikosi, wenzetu wakawa wanatengeneza masikio. Kiangalia mashabiki wa Simba wengi washatoboa masikio sana. Vipuli wana vipuli. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa tunatengeneza kikosi cha wangu. Hatuwezi eti tukamleta mchezaji kwenye kampeni. Sisi tunaleta mchezaji anakuja kucheza shehe wangu. Sawa? Mwangalie Manzuki alikuja kwenye kampeni. Wamemgombania mchezaji miaka mitatu.
Sasa tunasema Bigirimana pia alikuja, alitambulishwa siku.
Sisi kipindi tunatengeneza timu nani, mtazamaji wa Ayoma TV. Tulikuwa tunaipe. Tulikuwa tuna mtu mmoja anaitwa Sibomana. Kuna mtu alikuwa Sapong. Tulikuwa turingi. Sasa hivi tuna Mayele kizazi kingine kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa shabiki wa Yanga fanya mazoezi, utanenepa, utakuja kupasuka na pressure wangu.
Wewe acha utani.
Mimi nakwambia kweli.
Yaani timu hii itawanenepesha, itawavimbisha.
Timu hii na niwaambie. Plani ya kuchukua kombe la Afrika tunaanza mechi ya tarehe 30 mwezi wa 4. Hifadhi hii video. Plani ya kuchukua kombe la Afrika, kombe la CAF. Tunaanza kwenye plani hii. Kwa sababu gani? Kama ukiangalia hawa wenzetu wa Nigeria washaanza kuweweseka. Hivi hata mwamuzi anayechezesha huu mchezo atakuuliza nyumbani kwako ulifanya nini? Ulipiga shot on target ngapi mpaka ulifunga goal offside ukanyimwa? Wamekupiga mbili kule, unatarajia wakufunge ngapi hapa? Mimi niwaambie tu kwamba Mheshimiwa Msigwa, andaa hela za mama, andaa hela za mama, ziandae. Tunazizomba
Bila wasiwasi.
bila wasiwasi kwa sababu mashindano yapo. Mashindano yapo. Mimi nisemee tu kwamba tukishafika hatua ya nusu finali leo ambayo tunaingia. Tukienda nusu finali, tukishafika finali, mama aongeze mpunga. Aseme tu kila goli milioni 50.
Show ataiona.
Kila mtu au atangaze mama anayetoa assist apewe labda milioni. Angalie Bakari Nondo Mwamnyeto anapanda pale anatoa assist ya pili.
Bwana waambie wananchi sasa, muda unakaribia karibia hivi.
Niwaambie wananchi, hii ndio timu yao. Walivyowekeza pale, unavyonunua tiketi, unavyokuwa mwananchi kwa kuwa na kadi yako, unavyowaamini viongozi wetu ambao wamechaguliwa kisheria, faida yake ndio hii. Wenzetu wamesaini mkataba wa robo finali ndani ya miaka 4.
Ndio maana mnamuita Makarobo.
Mkataba ambao wamesaini miaka 4 wa robo finali. Klabu ya Simba full squad yake yote, wachezaji wanaojua isiri hii ni wachezaji wawili tu.
Na
Shomari Kapombe na Chama, ambao wanajua vigezo, na huu mkataba ulisainiwa usiku.
wale ndio wanajua vigezo vya mkataba.
Kwa nini nakwambia usiku? Juzi walicheza saa 4. Mkataba huu ulisainiwa saa 4 usiku. Na ndio maana ukiangalia penalti za Shomari Kapombe na ya Chama hazijatofautiana sana. Alishamwambia mwenzangu, ukifunga hapo tukafuzu nusu finali, mshahara huko hatupewi. Mshahara huko hatupewi. Mkataba wao ndio waliko saini. Mimi bosi wetu hajasaini mkataba huo, na ndio maana leo mchezaji ambaye ametuletea mafanikio msimu uliopita, Mayele, bado tunaye, tumempa mkataba mwingine. Umeelewa? Lakini hawa kama unakumbuka waliuza Miquissone wameuza, Chama waliuza, manake mkataba wao ndio unavyosema kwamba tukifika robo finali tutafanya jambo hili. Hela inaingia kwa Kanjibai mjanja mjanja anaingiza, anaweka huko anaweka huko.
Kwa mkataba wake amekubaliana.
Ni robo finali ambao Chama anaujua na Shomari Kapombe anaujua. Wakiwaondoa Chama kwenye kikosi, Shomari Kapombe kwenye kikosi, wanaweza wakafika hatua ya nusu finali kama Yanga Afrika ilivyofika.
Shukrani sana.
Asante sana.